Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Amos Makalla, nitumie nafasi hii tena kwa mara nyingine kukushukuru na kukupongeza sana kwa namna ambavyo umeendelea kutusimamia sisi wasaidizi wako na kutupa maelekezo ya kuhakikisha mkoa wetu wa Dar es Salaam unakuwa msafi. Na hivi sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tunasimama hapa pamoja na mambo mengi mazuri yaliyofanyika, sisi wilaya ya Ilala na hasa jiji la Dar es Salaam, katika shughuli ambayo ilikuwa inafanywa na Wizara ya Afya, tumebahatika kuwa washindi wa pili kwa majiji yote kwa usafi. Lakini nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeweka nguvu nyingi tangu ingie kwenye mkoa huu. Mafanikio yoyote yanayopatikana kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam hayawezi kutengana na wewe. Umeonyesha uthubutu na wakati wote umekuwa ukitukumbusha na kutuelekeza kwamba tuhakikishe tunasimamia zoezi hili la usafi. Hata juzi juzi tu ulivyotoka safari, umetuita sisi wasaidizi wako pamoja na wakurugenzi wastahiki mamea, ukatupa maelekezo. Na mimi ninayo furaha na heshima kusimama mbele yako kukuambia kwamba maelekezo yote uliyotupatia ya kuhakikisha kwanza tunakutana na viongozi wa machinga, lakini tunakutana na watendaji wa mitaa na kata. Nimekutana na watendaji wa mitaa na kata na nimewapelekea salamu zako kwamba uliwahi kuandika barua kwa mtu mmoja mmoja, kwa waheshimiwa madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa, sisi wenyewe wakuu wa wilaya, lakini ukaenda mbali zaidi watendaji wa kata. Lakini kuna eneo moja tulikuwa tunaliacha la watendaji wa mitaa. Mimi nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maelekezo yako mazuri. Nimeanza kuziona jitihada zinazochukuliwa na watendaji wa mitaa tangu jana, lakini leo tumekuwa katikati ya jiji letu la Dar es Salaam, maeneo ya Posta. Tumekutana na vitu vya ajabu, uchafu katikati kabisa maeneo ya Posta. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyotuelekeza, tumewaambia watendaji wa mitaa, mtu yeyote tutakayekuta kwenye mtaa wake kuna uchafu, hasa maeneo yetu ya pembezoni mwa barabara, smart areas, lakini utupaji wa taka, ufanyaji biashara holela, yule kwenye eneo lile atakuwa hatufai. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunadhamiria kuangalia kwenye maeneo yale ambayo ufanyaji biashara holela umekuwa ukijirudia rudia, tunataka tuweke watendaji wa mitaa ambao wana uthubutu wa kuchukua hatua, na wale ambao wataonekana kwamba hawawezi, basi aidha waombe barua haraka wahame, tuwapeleke kwenye maeneo ambayo hakuna ufanyaji biashara holela. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi pamoja na wenzangu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini wakuu wa idara na vitengo, tumepeana majukumu kwamba swala la usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi sio la mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Kila mkuu wa idara atatoka, tutampangia eneo la kufanya usafi na watatuchukulia roko. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nipende kusema, nitumie hadhara hii tena kuwakumbusha ndugu zangu viongozi wa machinga, tumefanya kazi nzuri sana ya kupanga wafanyabiashara ndogo ndogo, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitupongeza, akampongeza mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa namna tulivyofanya kazi kwa umoja. Lakini zipo dalili za kurudi wafanyabiashara ndogo. Najua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utalitolea tamko, mimi nimeshaongea, na kwa sababu wewe upo leo, mimi sina ubavu tena wa kutoa neno ambalo litakuwa ni zito zaidi, lakini ninaamini utaliongelea ni pamoja na lile la utupaji taka ovyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii sasa kukualika na kukukaribisha uzungumze na wananchi hawa ambao kwa kweli wamejitokeza kwenye maeneo yote ya mitaa 159 ya wilaya yetu ya Ilala, lakini na kata 36, lakini katikati yetu wapo viongozi wa machinga. Kwa kadiri utakavyoona inafaa utatoa maelekezo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikukaribishe sasa uzungumze na wananchi hawa. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Dar es Salaam oye!
Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, Katibu Tawala wa Wilaya, Kaimu Mkurugenzi, wakuu wa idara mlioko hapa, Kamati ya Ulinzi na Usalama mlioko hapa, nimeona leo uhamiaji wametia fora katika kamati za ulinzi na usalama, wahamiaji wako wengi sana, hongereni sana. Viongozi mbalimbali mlioko hapa, nimemwona mwenyekiti wa machinga wa mkoa wa Dar es Salaam, nimeona mabalozi wetu wa usafi Bambo Mtanga na Bwana Tolu, sijakujua jina lako vizuri Julius, na wananchi wote, waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza tujipigie makofi kwa kazi nzuri tuliyoifanya siku ya leo. Niwapongeze sana kwa kazi nzuri. Niwapongeze uongozi wa wilaya Ilala ukiongozwa na mkuu wa wilaya kwa ratiba nzuri. Nimeweka ratiba nzuri, nimeona kila maeneo. Sisi ni sehemu tu, watu kila maeneo wamefanya usafi vizuri. Hongereni sana. Hata mimi nimetokea maktaba, njia yote hii tumefanya kazi kubwa mpaka tumefika hapa katika bustani hii hapa katikati ya jiji, hapa ambapo wenzetu wa NBC ndio walezi wazuri wa hii garden na wafadhili wengine. Kwa hiyo tumefanya usafi vizuri. Mkuu wa wilaya anachosema, kampeni yetu imekuwa na mafanikio makubwa. Tulianza tarehe 24, 23 mwezi wa 12. Sasa tuna mwaka. Moja ya mafanikio ya usafi na kuwapanga wafanyabiashara, kudhibiti biashara holela, jiji la Dar es Salaam limekuwa la 6 Afrika kwa usafi. Kwa hiyo Dar es Salaam inang'aa, na Dar es Salaam hii sasa imekuwa mfano wa mikoa mingine, nayo sasa wameipokea kampeni hii ya kufanya usafi kila mwisho wa mwezi. Sasa tukiwa kinara na waasisi wa usafi Tanzania, lazima tuendeleze na tupige hatua mbele zaidi. Leo hapa garden tulipokaa unaona panapendeza, lakini tulipokuja kufanya usafi huwezi kuamini, kwenye mnara huu mtu anapika, anathubutu kupika. Na niwaombe wananchi tubadilike, tubadilike. Swala hili la usafi ni la kudumu na sio la mkuu wa mkoa, sio la mkuu wa wilaya, ni letu sote. Mazingira niliyokuta nilipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yalikuwa yanatisha. Kutoka airport mpaka unafika hapa, kulia kushoto ni magunia tu ya vibanda kila maeneo. Nasema hivi, mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam, lakini kwa hali niliyoiona, ilifika wakati maeneo haya ya posta nikamwona mtu anakimbiza jogoo. Kwa wakati ule, jogoo posta. Maana yake kupika kila maeneo, mtu amebeba jiko la gesi. Kwa wakati ule ilikuwa hatari, vibanda kila sehemu, vibaka, mtu anaoga anabadilisha nguo posta kwenye kibanda. Zamani mtu mama ntilia anapika jogoo anakimbizwa posta, sio sokoni. Mazingira hayo tumeshapita vizuri, salama salimini. Na niwapongeze mwenyekiti wa machinga na makamu mwenyekiti Bwana Lusinde yuko hapa, mlifanya kubwa sana na serikali ya kutusaidia kuwapanga wa machinga.
Kwa hiyo kazi hii tuliyoifanya tusiharibu, tutunze maeneo hayo. Na mimi nataka niwaambie wamachinga, tunataka kila mmoja apate riziki yake katika eneo sahihi. Na kama kuna mtu hana eneo la kufanya biashara, amuone mkuu wa wilaya. Maeneo yapo, mkurugenzi yupo, lakini kila mtu alishapangwa. Rudi ulikopangwa. Nataka niwaambie watendaji wa mitaa, unapoenda ofisini kwako huna kisingizio cha kusema kwamba hujui kinachoendelea katika mtaa wako. Cha kwanza, mtendaji wa mtaa, unapotaka kwenda ofisini, piga raundi katika mtaa wako, mazingira yakoje? Baada ya hapo unaingia ofisini. Watendaji wa kata, kila mnapokaa katika wiki lazima mkutane na watendaji wa mitaa, mfanye tathmini katika mitaa yao, katika kata yao. Na nyinyi watendaji wa kata lazima upige raundi kujua kwenye mtaa kuna nini. Hivyo hivyo afisa usafi mazingira usafirishaji wa halmashauri, wewe sio mtu wa mafaili, wewe ni kupitisha tu, Kajenjere kafanya hiki na nini, anatakiwa alipwe, kuna nini, kaleta kitu gani. Lakini cha kwanza ni kuangalia katika jiji lako maeneo yakoje katika hali hiyo. Umewezeshwa gari ya kutembelea, zunguka, kaa na watendaji wa kata, angalia kuna mtaa gani. Lakini kubwa, tutahakikisha kwa gharama yoyote kuona kwamba tunawezesha vitupia taka. Kama hapa nilikuwa naongea na watu wa NBC, wananisikia, wanataka watusaidie madastibini ya kutupia taka. Tutakuja kuyapokea, na hapa tunaanzia maeneo haya. Kila maeneo viwepo vitupia taka, madustbin. Tumeanza na daladala. Nimegawa dustbin 1000 kwenye daladala. Tutagawa na magari yote yanayotoka mikoani, tutaenda Magufuli Bus Terminal, tutawapatia. Unapoingia Dar es Salaam uwe umeweka takataka zako, watu wamefika, toa takataka, peleka mahali panapotakiwa. Huo ndio ustaarabu wetu sisi tunachotaka. Lakini pia nilikuwa Rwanda, wenzetu walianza hivi kwamba kila mtu anayetupa takataka anazomewa. Halo? Wenzetu Rwanda walianza ili kununua huo ustaarabu wa kuheshimu mazingira, walikuwa kwamba kila mtu anayetupa takataka anazomewa ili aone aibu na aichukue takataka aipeleke eneo husika. Zomee rafiki yako anayetupa takataka ovyo. Huwezi ukala muhindi wako kwenye gari, unashuka nao, unatupa gunzi. Nenda kwenye dustbin, tupa gunzi. Kwa hiyo kubwa sasa tunajielekeza kuona kwamba maeneo yote smart area zote marufuku kutupa takataka, marufuku. Na mshangae rafiki yako atakayetupa takataka. Dar es Salaam jamani, ni jiji linalokuwa kwa kasi kibiashara, kiuchumi, kiuwekezaji. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya kuitangaza Tanzania, lakini wageni wale wakifika ni Dar es Salaam. Kwanza tumpigie makofi rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya. Huko anazunguka kuitangaza Tanzania, anavutia watalii, wawekezaji, lakini mlango mkubwa wa kuingilia Tanzania ni Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima wale watu wanapokuja waione Dar es Salaam inang'aa, waone ni mahali pazuri pa kufanya biashara. Kwa hiyo tufanye hiyo kazi na tujielekeze huko, tusitupe takataka ovyo, tusafishe maeneo yetu kuanzia katika nyumba yako, katika mtaa wako, katika eneo lako la kazi. Lakini kikubwa, mvua zinaanza kunyesha na tunamshukuru Mungu leo mvua imenyesha. Nimesikia, nimeona. Maana yake Tusafishe mitaro yetu. Mitaro sasa tupeleke nguvu kusafisha mitaro, mbali ya smart areas, mbali katika makazi yenu, ule usafi unaofanyika katika maeneo yetu tuelekeze kipaumbele, na hasa wakati huu wa masika, kusafisha, kuzibua mitaro. Hilo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kweli kwa kujitoa. Hatujatumia nguvu, tumewashawishi, mmetuelewa, tuendelee hivyo, jipigieni makofi. Tumewashawishi na niwaombe tuendelee kushirikiana. Nikushukuru sana Kajenjere, uko wapi? Kajenjere anafanya kazi kubwa, anajitolea sana sana, yaani anajitoa hata kata zisizomhusu, akisikia tu kuna usafi anatuletea magari. Hongera sana sana sana. Na yeye ndo aliyeniletea akina Mtanga na akina Bambu na akina Julius. Mnafanya kazi nzuri sana. Na mimi najua akina Bambu baadaye wakitaka kukaa vitu virefu ni yeye mwenyewe Kajenjere ndo anatengeneza utaratibu huu. Bambu oye! Basi baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana. Tuendelee kuchapa kazi. Tuchape kazi. Tuko site. Tuko site. Tuchape kazi. Asanteni sana. Masudi, nimekuona. Kazi nzuri.